Ndugu waandishi wa habari, jina langu naitwa Solomon Itunda, katibu msaidizi mkuu idara ya organization CCM Taifa. Leo tarehe 12 ni siku ya pili ya zoezi letu la kutoa fomu, lakini pia na kupokea fomu za wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaoomba nafasi ya kuteuliwa kugombea spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtakumbuka tulikutana jana jioni nikawapa taarifa kwamba zoezi letu linaendeshwa katika ofisi zetu tatu. Kwa tarehe ya leo, kwa hapa Dodoma, makao makuu ya chama, wamejitokeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi watatu. Majina yao ni kama ifuatavyo: Moja, Musa Azani Zungu. Mbili, Emmanuel Adamson Mwakasaka. Tatu, Profesa Henry Mpoki Mafwega. Lakini ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba, Dar es Salaam, wamejitokeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi watano kama ifuatavyo: Moja, Joseph Kasheku Msukuma. Mbili, Goodluck Joseph Ole Medeye. Tatu, Sofia Matayo Simba. Nne, Juma Hamza Chum. Lakini tano, Baraka Omari Baibato. Ndugu waandishi wa habari, kwa tarehe ya leo katika ofisi zote tatu wamejitokeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi nane. Afisi kuu Zanzibar mpaka tunafunga hakuna aliyejitokeza kuchukua fomu. Kama nilivyowaeleza jana, nawaeleza tena leo, zoezi letu linaendelea kesho hadi tarehe 15 saa 10 jioni tunahitimisha, ili hatua nyingine za michakato ya vikao vya uchujaji iendelee, hatimaye tumpate mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Naomba kuwasilisha.
Kesho ni siku ya sikukuu. Ofisi zitakuwa wazi?
Ndiyo, kwa mujibu wa ratiba yetu ofisi zitakuwa wazi. Wachache watashiriki maadhimisho, lakini wachache wataendelea na zoezi la utoaji na upokeaji wa fomu.
Pengine kiongozi, mpaka sasa hivi tumeshuhudia Zanzibar hakuna ambaye amejitokeza. Pengine changamoto imekuwa ni nini? Pengine mwitikio, hali ya mwitikio kule ikoje, na kuna hatua zozote pengine ambazo mmezichukua?
Ndugu waandishi wa habari, ndio maana tulisema kwamba zoezi letu limeanza tarehe 10 hadi tarehe 15. Tumebakisha siku nyingine zaidi ya 4 mbele. Ni matumaini yangu kwamba watajitokeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Ni swala la muda. Naomba tulipe jambo hili muda. Mwisho wa siku, kwa sababu tutaendelea kukutana mara kwa mara, tutapata taarifa ya maendeleo ya zoezi hili kwa kule upande wa Zanzibar.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuniamsha salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunileta hapa kuchukua fomu ya nafasi ya uspika. Kiti cha uspika kiko wazi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na kwa mujibu wa chama chetu. Nafasi hii ina utaratibu wake wa kujazwa na kuiombwa. Kuombwa kwake ni kujaza fomu, na viongozi wa chama watapitia maombi yangu na kutizama kama ninatosha, basi watatoa majibu. Kikubwa ni kumshukuru Mungu, kikubwa ni kuiombea nchi yetu kuendelea na amani, na kikubwa Tanzania tuwe wamoja, kuweka maslahi mapana ya taifa letu.